Mimi nje nilikuwa nimetaitiwa ambaye wawili, mmoja ana bastola, mmoja ana sururu. Kule ndani watoto wanasema watoto wote wawili kila mmoja alikuwa amewekewa bastola. Alafu kuna na huyo aliyemshuti mdogo wangu.
Moja ya tukio ambalo limehuzunisha watu wengi ni kutokea hapa katika kijiji cha Mbosho kilichopo kata ya Masama Kati, wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, baada ya mwanamke ambaye anayejulikana kwa jina la Loveness Kimaro kufariki dunia baada ya watu ambao wanadaiwa kuwa ni majambazi kuvamia katika duka la Joyce na kupelekea kuchukua fedha zaidi ya shilingi milioni 65 za Kitanzania, simu za mkononi pamoja na vitu vingine mbalimbali ambavyo watu hawa wanaelezwa kwamba walivichukua katika duka hili ambalo pia linafanya miamala ya kifedha. Joyce ambaye inaelezwa kwamba yeye ndo alikuwa anatafutwa na hao majambazi alijeruhiwa kwa kupigwa na bastola kichwani, jambo ambalo lilipelekea damu nyingi kuvuja na pia kukimbizwa hospitali. Sasa baada ya hiyo yote kutokea, tumempata Joyce ili tuweze kuzungumza naye, aweze kutuambia kuhusiana na mkasa mzima ulivyotokea hadi ndugu yake kufariki, lakini pia yeye mwenyewe kujeruhiwa pamoja na fedha hizo kuchukuliwa. Dada, habari ya leo?
Nzuri kaka.
Kwanza pole sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Joyce Kati Kimaro. Mimi ni mjasiriamali, ni mkulima na ni mjasiriamali najulisha na biashara ya duka na biashara ya miamala ya fedha.
Siku ya tukio ilikuwaje?
Siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumapili. Ilikuwa majira ya saa 3. Muda huo nilikuwa nyumbani. Nimesimama naongea na simu. Naona watu wanakuja. Mdogo wangu alikuwa anapakia soda kwenye gari na mteja. Alikuja kupakia soda. Ambaye huyo mteja ni family friend, yani ni rafiki. Walivyokuwa wanapakia soda, wanapanga. Mimi naona watu wanakuja. Nilivyogeuka tu hivi, wamekaa chini. Na akatoka mmoja kule ananifuata, na mimi namwambia mama, mbona Gift amewekwa chini, amefanya nini? Naona maskari. Yule mmoja akanifuata, akaniambia kimya, akaninyoshea kidole, yani akanifanyia shh. Akanikokota, akaenda kuniweka chini, akaniambia lala chini, uko chini ya ulinzi. Yule mteja akasema jamani, tiini masharti, mnachoambiwa msikilize. Na tunamshukuru kwa kweli alinisaidia, maana tungekufa wengi. Kwa hiyo nilitii, nikalala kama alivyoniambia. Tukiwa hapo akapiga risasi ya kichwa, nani ya juu. Risasi ilivyolia ndo nikajua hapa kumbe ni majambazi, hawa sio tena maaskari. Wakauliza Joyce yuko wapi? Mmoja katika wa majambazi akamwambia Joyce ni huyu. Akamwambia tunataka pesa. Tunataka hela milioni 30. Nikamwambia jamani, mimi sina hela. Hela nimeshagaia wafanyakazi, hela zimeisha, hela ziko kwenye miamala, ziko benki. Yaani sijamaliza hapo nikasikia nimegongwa kichwani na sururu. Hapo nilichanganyikiwa, macho yalitoka, yani niliona wengi, yani nazunguka. Yani nilihama ulimwengu huu. Wakanichukua, wakanipeleka mpaka ndani kule kwa baba. Wakijua ndio huko tunakoelekea kwenda kutafuta pesa. Walivyojua kuwa kule kwa baba hakuna pesa, wakanipiga, unapoona hivi mpaka huko. Wakanipiga, wakashika hizi dread zangu sasa. Wakatoka kutoka kule, wananiburuta mpaka wakanipandisha hapo kwenye baraza. Wakaniambia, nachotaka ni milioni 30. Nachotaka ni milioni 30. Nikiwa nimelala pale chini. Nikiwa nimelala pale chini.
Hiki cha pili ambacho ndo hichi, hii bastola. Ndo watoto wananiambia sasa, wananihadisia. Mimi nashangaa damu zinanivuja na meza damu. Watoto kule ndani wanapiga kelele. Wakaniambia tunakuua. Nikamwambia msiniue jamani, mimi na watoto wadogo, msiniue. Ndo mtoto wa marehemu alivyoona hivyo kuwa ninauliwa, wakamchukua akaenda kuonyesha chumba na kuonyesha kabati, wakatoa zile fedha. Ndio.
Shilingi ngapi ilikuwa
Ilikuwa milioni 55.
za kwako ambazo zilitokana na nini?
Hizo milioni 55. Milioni 55 zilitokana na wateja ambao walikuja kuweka fedha. Yaani hela ya wiki hiyo ilikuwa haijaenda benki. Wateja wanaokuja kudeposit kwa ajili ya kulipia bidhaa. Kuna wanaofanya biashara za bia za jumla, sementi, wanakuja wanalipia kwangu. Kwa hiyo zile hela zilikuwepo, zilikuwa ziondoke sasa ziende benki Jumatatu nikajaze float tena. Maana zinaenda benki kwa ajili ya kwenda kujazwa kwenye mashine float. Mara nyingi siendi benki kutoa keshi. Maana keshi nyingi naitegemea kutoka kwa wafanyabiashara wanaokuja kuweka. Kwa hiyo nikawa na ile pesa, ndo maana ikawa imeongezeka ikafika hiyo milioni 55.
Okay, tunaambiwa siku hiyo ya Jumapili kuna mtu ambaye mlikuwa mnamdai au mlifanya naye biashara na alikuwa anahitaji, alikupa milioni 20 alafu ilibaki milioni 10, na siku hiyo hiyo ya usiku kabla ya fedha kwenda benki ndo tukio lilitokea.
Hapana, haikuwa hivyo. Mfanyabiashara ni mfanyabiashara anayefanya naye biashara. Yeye alikuja kudeposit pesa kama siku zote anavyokuja kuweka hela kupitisha miamala yake. Kwa hiyo na ina maana yeye alinitaarifu tu naomba nilipie miamala. Nikafanya muamala. Kwa hiyo ina maana alinilipa hela yangu na hiyo ambayo iliyokuja. Yaani kupatikana ile milioni 22, maana yake milioni 22 ilikuja baada ya benki zimeshafungwa. Yaani maana yake Jumamosi benki zinafungwa mapema. Kuna wanaofunga saa 6, saa 7 hawapo, huduma zinakuwa hazipo. Lakini yeye alikuja kudeposit pesa. Alikuja kufanya miamala kama tunavyofanya miamala.
Kichwani hapo tunaona na jeraha. Ni jeraha la silaha za jadi zilizotumika au ni bastola?
Watoto wanasema ni bastola. Kwa sababu mimi baada ya kupigwa kichwani nikawa nimeburutwa hizi, wamenivuta hizi nywele. Kwenye kichwa changu sikuwa na, yani ilikuwa sijielewi. Yani ilikuwa kwenye, yani ilikuwa kwa wananiambia wao wanaona ninavyopigwa bastola, lakini nilinyanyua kichwa. Wanavyonihadisia watoto. Nilinyanyua kichwa ndio ikapita.
Kwa maana hiyo hao majambazi walikuwa wanakuhitaji wewe, na walipokukosa ndo wakamuua mdogo wako.
Walikuwa wananihitaji mimi, maana walikuwa wananiulizia mimi. Wananiulizia Joyce yuko wapi. Na mmoja nje alishawaambia kuwa Joyce ni huyu. Na kule ndani wanauliza, na marehemu alivyotoka na watoto wanavyodai. Aliwauliza Joyce mnamuulizia nini?
Unahisi labda pengine huenda ni mtu amekuchongea ramani ya wewe kufanyiwa haya yote?
Unajua moyo wa binadamu ni kichaka. Huwezi ukajua binadamu anakuwazia nini. Wala huwezi ukajua malengo na nia ya binadamu ni hipi. Kwa swala hili sijui kitu chochote, anayejua ni Mungu, maana ndiye aliyeruhusu haya yote. Na ndiye aliyefanya nisionekane, akanificha nisionekane. Kwa hiyo si majibu anayo Mungu.
Tofauti na milioni 65 zilizochukuliwa, ni kitu gani kingine kilichukuliwa?
Hawajachukua kitu kingine, walichukua begi ambalo ndio lililotoka dukani, ambalo ndio linabeba vocha, maana dukani hatulazi vocha. Begi lilikuwa lina vocha, lina hela, lina simu zote zile za miamala. Mashine tu ndo zinabaki dukani, hatuhamishi zile mashine, yale mapozo hatuyahamishi. Lakini simu kama simu tunaziweka kwenye begi.
Zinakuja na begi. Kwa hilo begi liliondoka, maana ndo kijana alikuwa amelivaa ndo la kwanza, hata kabla hawajaanza kuingia ndani walianza kulichukua. Kinachoendelea mpaka sasa ni utaratibu wa kumlaza mdogo wangu ambao tutamlaza kesho siku ya Ijumaa na kupumzisha nyumba yake ya milele. Ndio kitu kinachoendelea. Sina taratibu nyingine wala sijajua ni kitu gani kinachoendelea, ila tu naona vyombo vya habari vinavyokuja wamenirudisha nyuma, yani ndio nimezaliwa, yani nimerudishwa pale nilipokuwa, yani natamani labda kufanya biashara, nitawezaje kufanya biashara, nitawezaje kufanya hiki. Wamenirudisha chini, yani nimerudishwa, sijaachiwa chochote, maana kila kitu wameondoka nacho. Ndio.
Okay, mtaji wako ulikuwa ni kiasi gani jumla wa biashara?
Mtaji wangu wa biashara ulikuwa kwenye milioni 70.
Okay, umesema watoto pia walitishwa bastola.
Ndio.
Walitishwa tishwaje? Ni mazingira gani?
Mazingira watoto walikutwa ndani wanaangalia TV. Kwa hiyo watoto walikutwa pale pale. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa amewekewa bastola yake. Wakiwa wanahimizwa mkipiga kelele tunawaua. Ndio.
Okay.
Silaha za jadi zilikuwepo. Ndio maana nakwambia kuna sururu, kulikuwa kuna panga, kuna kitu kama chuma, kuna chuma walikuwa wamebeba na kuna kitu alichukua amekibeba, sijajua ni silaha gani, iko kama kimwamvuli kile kidogo nyeusi na bastola hizo.
Bastola zilikuwa kama ngapi?
Mimi nje nilikuwa nimetaitiwa ambaye wawili, mmoja ana bastola, mmoja ana sururu. Kule ndani watoto wanasema watoto wote wawili kila mmoja alikuwa amewekewa bastola. Alafu kuna na huyo aliyemshuti mdogo wangu.
Kwa ni zaidi ya bastola 4.